Na sasa tuelekee kule kaunti ya Murang'a ambako serikali ya kaunti hiyo imeanza mpango wa kina wa kufanya kazi na kampuni za maji mashinani ili kuongeza upatikanaji wa maji hadi zaidi ya asilimia 90. Gavana Irungu Kang'ata amesema kwamba kampuni zote tano za maji zimekubali kuhamisha umiliki wao wa utawala wa kaunti hiyo kutoka kitengo kilichogatuliwa fursa ya kutekeleza rasilimali kwa kampuni hizo katika juhudi za kuongeza uunganisho wa maji. Akizungumza katika eneo la Magethu katika wadi ya Kambiti, gavana huyo amebainisha kuwa upatikanaji wa maji katika kaunti hiyo kwa sasa ni asilimia 65, akisema maeneo bunge ya Kandara na Maragua yana miunganisho ya maji kidogo ikilinganishwa na maeneo mengine ya Murang'a.
Currently we have connected 200 people, 200 connections, and about 10 institutions. When we calculate population-wise, is slightly more than 1,000. Our target is to cover the whole of this region so that we can supply clean drinking water to about 10,000 people.
65% of Murang'a households have piped water. 35% remains without piped water. Maragua constituency plus Kandara, they are the two constituencies which happens to be water stressed, and that's why we want to put a little more effort in Maragua constituency.
Kulingana na vile najua na kulingana na vile hata sisi wote tunajua, watu wakikosa maji, kitu ya kwanza hawawezi oga, watoto wetu hawawezi pata maji, na wakikosa, kwa sababu binadamu hawezi ishi kama hajakunywa maji na hajatumia maji, inabidi wanatumia maji chafu. Lakini kwa sababu MUWASCO imekubali kusikia mwito wangu ama mwito wetu tukiwa county government, magonjwa itapungua na ni njia moja ya kutusaidia ya kupunguza magonjwa.
Hapa shida ya maji ilikuwa mingi sana, kwa sababu hata ile maji tulikuwa tunapata ni maji chafu, si maji masafi. Lakini sasa tunafurahi kwa sababu tumeambiwa na gavana wetu atatuletea maji.
Tulikuwa na shida mingi sana ya maji juu chenye faida yenye unapata ilikuwa inaishia kwa maji, lakini kwa sababu gavana wetu amekuja huku, tunaona tutakuwa tunapata faida.